Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Leo nitawaonyesha namna ya kutengeneza cookies nyumbani. Kama mnavyoona hapo, nitatumia siagi nusu kikombe, tumia vikombe vile vya kupimia measuring cups, nusu kikombe cha sukari. Alafu nitachanganya tu vizuri kwa kutumia hiyo spatula. Baada hapo nitatumia hii hand mixer kumix vizuri mpaka pale mchanganyiko utakavyokuwa unaanza kuwa kama mweupe mweupe. Ukishakuwa mweupe kama hivyo mnavyoona hapo, unakuwa mweupe afu unakuwa mlaini zaidi. Afu sukari inakuwa imeingiliana pamoja na hiyo siagi. Nitaanza kuweka mayai, nitatumia mayai mawili katika hii recipe. Kwa hiyo nitaweka tu mayai mawili alafu nitachanganya tena mpaka pale mchanganyiko utakapokuwa kama lotion fulani hivi, utakuwa mlaini mwepesi. Alafu nitaweka ladha. Ladha nilotumia mimi ilikuwa ni toffee, unaweza ukatumia ladha yoyote, vanilla, kama una strawberry unaweza ukatumia. Baada ya hapo nitaweka sasa unga wa ngano. Nimetumia vikombe viwili vya unga wa ngano, nitaweka nusu kwanza, alafu nitaweka na baking powder kijiko kimoja cha chai pamoja na baking soda robo kijiko cha chai, alafu nitaweka na corn flour kijiko kimoja cha chakula. Corn flour niloitumia ni ya Red Gold. Ulizia tu, nitawekeni picha hapo juu muone jinsi corn flour ya Red Gold inavyokuwa. Nimetumia tu kijiko kimoja cha chakula. Baada ya hapo utachanganya sasa ule mchanganyiko, alafu nitamalizia ule unga uliobaki. Jumla nimetumia vikombe viwili vya unga wa ngano. Unaweza ukaenda taratibu taratibu, hakikisha huu mchanganyiko sio mgumu sana wala sio mlaini sana, kwa sababu hizi cookies tunazotengeneza leo sio zile za kukata, za kusukuma na kukata shapes. Tutatumia ile nozo ya kama icing sugar, ile ya kuminya icing sugar. Kwa hiyo inahitajika kwamba ziwe laini kidogo. Pia usikande na mkono. Ukikanda na mkono unaweza ukawa unatengeneza unga kama ule wa mandazi, ule mlaini wa mandazi. Kama mnavyoona, hiyo ndio nozo nitakayotumia. Ni kubwa 1M, ni kubwa. Alafu nitatumia na piping bag zile za hivi ni vifaa vya kupambia keki inamaanisha ukiweka icing sugar humo. Kwa hiyo ndio maana nawaambia ni mchanganyiko hapa usiwe mgumu. Ukiwa mgumu utapata shida kwenye kuminya na kutengeneza shapes, kwa sababu hatusukumi wala hatutumii zile cookie cutters. Baada ya hapo utaweka sasa ule mchanganyiko wa biskuti kwenye hiyo piping bag, na utatumia piping bag mbili pia ili wakati unaminya isiweze kupasuka, hii bag hii plastiki isipasuke, yani isiachie. Baada hapo nitachukua baking tray ambayo ndio hiyo hapo. Sasa nitaanza kutengeneza shape. Unaweza ukatengeneza shape vyovyote vile, kwa sababu hii na nilionozo ina shape nzuri na ua nzuri inatokeza, hata ukiweka mstari nitaonyesha inakuwa tu ni nzuri. Kwa hiyo vile wewe utakavyoweza utatengeneza shape zako tofauti tofauti, kama unataka ua, kama unataka nyota, kama unataka mstari, vyovyote vile unavyopendelea. Pia kuwa mvumilivu, utakuwa unatumia nguvu kidogo, kwa sababu kama mnavyoona hapo hapo huo mdomo hapo sio mkubwa sana. Kwa hiyo utakuwa unaenda taratibu, unatumia mvumilivu, unaweza ukatumia pia nguvu zaidi. Kwa hiyo kuwa mvumilivu. Kama unaona hii recipe pia ni ngumu kwako, na recipe tofauti kabisa na playlist ya biskuti, ya recipe za kutengeneza biskuti na cookies kwenye hii channel nitawekeni katika description. Unaweza ukaenda ukaangalia namna tofauti kwa kutumia tu kisu, kwa kutumia tu kukikata, namna ya kutengeneza cookies. Baada ya hapo, kama mnavyoona, wakati unaanza kutengeneza shapes, hakikisha umeanza ku preheat oven yako moto wa 180 mpaka pale utakapomaliza kutengeneza hizi shape.
Ukishamaliza na kuwa oven lako limeshapata moto, kama mnavyoona hizo ndio shapes za kwanza nilizokuwa najaribia. Utaweka sasa hiyo baking tray katika oven lako, moto wa 180 kwa dakika 20. Pia jitahidi kuwa unachungulia kwa sababu tunatofautiana ma oven na ukubwa wa oven, pia size zinatofautiana. Kwa hiyo kama unaona hivi vidogo vimeanza kupata brown zaidi, kwa hiyo unajaribu kubadilisha, yani kuchungulia oven lako. Kama mnavyoona hapo, baada ya dakika 20 cookies zangu ziko tayari, ziko vizuri. Unaweza ukaweka kwenye, kama unataka uuze ama umpatie mtu kama zawadi, unaweza ukaweka kwenye hivi vicontainer ambavyo vinauzwa vya kuwekea chakula, vya kufungia vyakula. Unaweza ukaweka biskuti zako humo ukafungia vizuri, kama unauza ukauza, kama unampatia mtu zawadi ukampatia mtu zawadi, kama unahifadhi pia ukahifadhi. Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Kama umeipenda usisahau kulike, usisahau comment hapo chini flavor ya biscuit ambayo unapenda. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo.